DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani ambacho hufanyika Machi 8 kila mwaka, mtandao wa Leta Mabadiliko Chanya Ulipo LEMACHU unaolelewa na mbunge na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima, mnamo tarehe 7 Machi 2025 katika ukumbi wa jiji Dar es Salaam. Mtandao huo umefanya kongamano la kuutambua mchango wa mwanamke kuleta mabadiliko chanya katika nyanja zote za kwenye jamii, na hii ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yenye kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Wataalamu mbalimbali walioalikwa kwenye hafla hiyo walipata fursa ya kutoa elimu na kuzungumza machache kuelekea siku ya wanawake duniani.
Tukizungumzia malezi, swala kubwa haliwi kutoa huduma, tuliangalie katika kuzingatia mahitaji yote ya mtoto. Kwanza, swala la afya. Mama anapokuwa mjamzito, je, anahudhuria kliniki? Je, yale anayoambiwa kliniki anayazingatia? Kwa mfano, kuna swala la umezaji wa dawa, dawa ambazo zinasaidia kuongeza kiwango cha damu. Akina mama wengi inaonekana haziwafurahishi, zina ladha isiyo nzuri, wengi wanapewa lakini wanakwenda kuzitupa. Je, tumewahi kujifunza madhara ya kutokutumia hizo dawa na mtoto unayekuja kumzaa baadaye? Sasa kwa nini umtese mtoto kwa kutokumeza dawa ukazaa mtoto ambaye ana changamoto ambayo ni ya kudumu, wakati ulikuwa unaweza kumeza dawa na ukamnusuru mtoto huyu na changamoto ambayo imempata?
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Lakini wanawake ndio wanapitia changamoto kubwa, kwa sababu mwanamke anapokuwa binti, naomba mnisikie vizuri, mwanamke anapokuwa binti, mzazi wake alimwandaa kuwa mtu fulani, aidha mwanajeshi, lakini anapofika umri fulani anakutana na mwanaume, wanakuwa mwili mmoja, si ndio? Anapofika anapokutana na mwanaume, aidha huyu mwanamke alikuwa na malengo ya kuwa mtu fulani mkubwa, huyu mwanaume anasema hayo malengo yako sitaki kuyaona humu ndani, umeolewa. Una malengo makubwa, malengo ya kwenda kuchangamana na watu. Unakutana na mwanaume anasema si wakati wako, unakaa, malengo yataendelea. Kwa hiyo wanaume mnaopitia changamoto au wanaume mlio ndani ya ukumbi huu, yule mwanamke anapokuja kwako lazima ujue ndani yake kuna nini. Sawa? Lazima ujue ndani yake kuna ukubwa gani wa maono aliyo nayo. Mkiunganisha nguvu za pamoja, ukamwimarisha yule mwanamke, labda ni mfanyabiashara mkubwa, atakapotoka akapata hela hawezi kukunyanyasa. Lakini wanaume wana hofu kwamba nikimwezesha huyu mwanamke kama ana maono namna hii atanikalia kichwani.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Na kwa upande wake mgeni rasmi katika kongamano hilo ambaye ni mfanyabiashara na mkurugenzi mtendaji wa GNS Companies Dar es Salaam, ndugu Anita Waitara, alikuwa na haya ya kusema.
Tuseme kifupi ni kwamba wanawake na watoto wa kike wamejitambua, lakini tumekuja kugundua kwamba watoto wetu wa kiume tumewaacha kwa sababu tumekuwa tuna Tumeconcentrate sana na watoto wa kike. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni malezi. Unajua wazazi tuna majukumu mengi, lakini changamoto nyingi zinaanzia kwenye familia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwa wazazi wote, baba na mama, tunatakiwa kuwa na tabia nzuri, kuelimisha watoto wetu kabla hatujaenda kuwapeleka mashuleni au kuwaacha mitaani wakafundishwa na watu wengine. Wanasema mama ndio kitovu cha familia. Kwa mama, kama huwezi kujitoa kuanzia kwenye familia yako na jamii inayokuzunguka, manake tunatengeneza familia ambazo hazina mwamko. Wanawake tunajitoa sana sana. Yaani hata ukihudhuria tu shughuli za kawaida utakuta wamama tunajitoa kwa kweli. Na wamama ni manekipa wazuri sana.
Akizungumza mwenyekiti taifa na mkurugenzi wa LEMACHU, Dr. Tommy Simbeye, alikuwa na haya ya kusema.
Lengo la kongamano hili ni kuwaleta wanawake wote na wadau mbalimbali kuhakikisha basi tunawaeleza fursa mbalimbali ambazo wanawake wanapaswa kuwa nazo. Kwa nini tunaadhimisha? Tunaadhimisha kwa ajili ya kutetea kwanza haki za wanawake, lakini tunaadhimisha kuwapa fursa mbalimbali ambazo ziliachwa nyuma na wanawake wanaweza wakazipata, lakini kuleta usawa, kwa sababu wanawake ni moja ya kundi ambalo limekuwa likipitia changamoto nyingi za ukatili wa kijinsia. Zipo changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanakumbana nazo, ikiwa na mila potofu kama ukeketaji, lakini masuala ya ukatili wa kijinsia ambao tumeona madhira ya ndoa mbalimbali, wanawake wanapita madhira hayo, lakini tumeona pia wanawake kukosa fursa hasa za kiuchumi. Na ndio maana tunapoiadhimisha au tunapoelekea maadhimisho ya tarehe 8 Machi, tunahakikisha basi hawa wanawake ambao tumewakusanya siku hii ya leo ni kuwapa fursa. Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye anaiongoza Wizara ya Maendeleo ya Jamii alikuja na vision moja kuhakikisha asasi zote hizi za kijamii zinaweza kuwa pamoja na zinazungumza lugha moja. Na baada ya kuona mwitikio mkubwa wa siku ya wanawake duniani, jamii inaweza ikaelimishwa zaidi, kwa sababu kuna matukio mbalimbali kama siku ya familia, siku ya mtoto wa Afrika, siku ya wazee. Kwa nini sasa tusiungane kwa pamoja kuweza kuzisemea? Sasa sisi tumeanza kama LEMACHU kuhakikisha basi tunapaza sauti kwa kuwapa elimu.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Piga makofi na vigelegele, makofi na
Imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kampeni ya mtoto wa mwenzio ni wako, jizuie na zuia kumfanyia ukatili. Mtandao walete mabadiliko, mtandao walete mabadiliko chanya ulipo LEMACHU.
Dokta atamkabidhi tuzo hii kwamba ni mleta mabadiliko. Karibu mpokee tuzo.
Kongamano hilo pia liliambatana na ugawaji wa tuzo na vyeti kwa taasisi zinazopinga ukatili, zinazolea watoto wa makundi maalum pamoja na vyama mbalimbali.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.